Mimi kulipa stima ni X. Siwalipi.
Hello, what's up my good people? Welcome back to Dan TV Trends. Na kama kawaida manzee, kama ni mara yako ya kwanza kwa hii video, make sure umesubscribe, umelike na umecomment. And thank you for all subscribers and thank you for supporting the work we are doing. Na hiyo ni poa sana. So leo guys, niko maeneo ya Juja, nimekuja kutembea Juja kupiga story na one of the trending guys. Ako na story ya kutuambia. Trending guys, sijui kama nadhani hii video mshaipatana naye akielezea watu how ku rob stima, jinsi ya kuibia Kenya Power stima. So nataka nipige na yeye story 1 2 3, atuambie how kulienda aje mpaka tukanasikia ashawahi fungwa na Kenya Power, akawekwa in prison for some month because of kusaidia Wakenya kuiba stima. Karibu sana ndani ya Dan TV.
Yeah, my name is Royal TV, para TikTok.
Aha.
My real name is Steven Karanja. Yeah.
Steven Karanja.
Yeah.
So karibu sana. Labda kwa manufaa ya watazamaji wetu wenye wanataka kukujua zaidi, unaweza tuambia tu ulisomea wapi kidogo tu yourself, about yourself.
Yeah. My name is Steven Karanja once again. Nilisomea mahali kuna Juja, mahali kunaitwa Gashororo Primary School. And na nikaenda the next to the secondary wenye tunaitangwa Karuka Fence. The same name Gashororo Primary School and secondary. Yeah, nimesoma secondary for Karuka Fence inamaanisha the name of the school and it is the nini, the upper one.
Karuka fence inamaanisha? Oh, zimeshikana. Sasa ni unaruka fence unaingia.
Yeah, unaruka fence unaingia the next nini level, yeah.
Unaingia kwa secondary. Okay.
Yeah, nilisoma hapo nikasomea college Thika Technical, but mzae hakuwa na kakitu hivi, so I had to drop nini out of school. Yeah, nini after secondary nilisoma vizuri na primary, but college kamshahara kamzae kalididimia pale hivyo, so even when my father passed away that nini hiyo time nilikuwa nasoma, so madhe akasukuma kiasi and I dropped out. So and I dropped, nikakuja kutafuta huku kazi ya mjei. Mkiniona hapa nimefanya a lot of mjei. Mimi venye unaniona nimestand hivi, mimi na Mr Problem majanuari nimepitana nazo. I think we have a lot to do with them. Nimepitia mengi, I have a lot of experience. So what happened, niliandikwa kazi kwa KPLC hapa Nairobi, nikakuja nikapiga assist na hapa Thika before nipelekwe Turkana. So nikapiga, That is 2021, year 2021.
Which year is that? Okay.
Nikafanya Nairobi 3 months, nikafanya Thika 3 months. So mwenye alinifanya hiyo nini hiyo ukora ama hiyo introduction ama hiyo connection is my uncle.
Juu, hata nimetaka kukuuliza na huko umesoma, how do you get the job? Okay, so ango yako alikuwa anafanya kwa Kenya Power.
Yeah, alikuwa anafanya CKPLC, alikuwa rafiki ya wajenga wa Kenya Power, the owner of the KPLC all over Kenya, mwenye anashinda akitajwa huku kwa stations stima ikipotea.
Oh. Jenga.
So nilipata connection, so nikaenda huko nikafanya 6 months, nikafanya very well. Mimi na design, mi designing yangu iko very high. Mi kudesign kitu hadi inakuwa venye inakaa smart. So nilipelekwa kwa mahali kunaitangwa Subtoken nini? Subtoken Company. Nikaenda huko, iko huko Turkana, nikaenda huko around 3 months, nikafanywa nini assistant manager, nikatolewa huko kwa Subtoken. Hata nilikuwa nimeintroduce kwa simu yangu the video posted last 2 years ago. Nika nini, sasa nikavushwa saa mpaka nikatoka kwa huko Subtoken, tulikuwa tunalipwa pesa kiasi, tulikuwa tunalipwa nini 60K, yeah, per month.
Per month.
Hiyo assist.
Hiyo si pesa kiasi bwana bro.
Lakini yeah, ni pesa mingi, lakini Turkana that is a less money.
Hiyo ni pesa nyingi.
Turkana you are buying everything. Maji kwenda choo kwanza ni 30 bob. Acha hivyo hapa tawa nalipisha chooni.
10.
Na 10, yeah. So nikaenda huko nikakaa huko for some time, nikalipwa nini? Nikalipwa hiyo 60 60 60 nini one around, nilichapa hiyo kazi around 8 months.
8 months.
Huko kwanza hizo pesa I don't know where zilienda. Mimi nilikuwa nimesema nitabuy gari, lakini gari sijui ilienda where.
So labda niulize sasa kitu nimekuja sana juu yake, juu ya kuona ile video Yako fulani hivi ulikuwa umepost hapo TikTok na ikaenda viral.
Okay, wacha nikupe story kulingana na venye sasa iko before hadi niende kwa wizi. What happened ni tukua hapo kwa nini ilikuja COVID ilinisukuma sana mimi. COVID ilinisukuma.
Ulishikwa na COVID ama?
Hapana, mi sikushikwa na COVID.
Oh, sasa nini? COVID yenyewe situation.
Tulisukumwa na hiyo situation ya COVID iko like this. Ile ilifika time yenye sasa watu serikali imeleta shida sana. Sasa wenye hawakuwa wame nini wako na makaratasi kama mimi ni wa connection, tulifutwa kazi.
Oh, that time nakumbuka waki nini kwa news wakisema sijui.
Yeah, walifuta over 50,000 people. Mimi I was one of the most high affected person. Yeah, nilikuwa highly affected. Mimi kwanza hadi nilikuwa nimepelekwa kitu inaitagwo, nilikuwa inaitwa what? Hii ya kufungwa kando. Kwa quarantine.
Hii nini quarantine?
Yeah, nilikuwa quarantine.
Eh.
Nilikaa quarantine for 3 months. But I thank God huko tulikuwa tunakula na sometimes hadi tunaletwa kanisa. I think hata uliniona kwa news ya KTN.
Eh, eh.
Ni mimi niliteta ile day niliuliza. Kwani wale watu wa nini tulikuwa na wao hao wakubwa wako where?
Wako wapi hao wafungwe, si ndio tunaletwa huku.
Wako wanyonge ndio tulipelekwa huko.
So hiyo COVID-19 ndio ilifanya wewe nyinyi mkavutwa kazi hapo sasa.
Ilituma nifutwe kazi na nikasukuma sukuma nikakuja nikapatana na sonko mwingine huku Juja. Anaitwa Mr. Kim. Yeah, he's my sonko. Even right now, but tulikuwa tumeletana juu na yeye kiasi. This time ili sasa nikuje kuiba stima. But before that time ilikuwanga like mimi nilikuwa na inaitwa aje? Nilikuwa tu na maintain position. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. So ni hii kusukuma kusukuma kusukuma. Nasukuma napata pesa kiasi nalipa nyumba. So it come to 2023 August. Tumesukumwa hadi sasa mwenye plot ameshindwa na sisi tumekuwa kichwa ngumu. And I had nini stima zika nini, unajua saa mwenye stima mwenye ploti akaangi na sisi kwa the same plot. Si tunakaa kwa hii ploti, yeye ako na kwake. So stima ilikosekana na iko kadem nilikuwa na text. Nikakaambia hi hi tu tuna text hapo mdogo mdogo. Nimesota kusota. I was trying to do con men. Nilikuwa nafanya hiyo talent.
Ya kukon today online ya msoto
Kukon to dem, fanya hivi, nitumia pesa hadi nakatumia, nilikuwa na screenshot, nilikuwa na update kila time sasa. Namuonesha hizi pesa ziko kwa bank lakini for now sasa hazijatoka, lakini kadiri kakiivana tu hivi, nimeambiwa niongoje hapa 3 hours.
zimekataa kutoka, takurudishia. Also alikuwa anajua huyu jamaa ako kazi bado Kenya Power.
Watu walikuwa wanajua niko kazi. Hiyo ni time nilikuwa nini, nilikuwa hapa tao sasa. So mi niko hapo naendelea naangalia venye mambo iko, but Mungu ni nani?
Stima ikaenda chwa.
Stima ikapotea na like hiyo plot watu wakakoma kabisa, mi sieki stima. Ikiharibika kwa mtu ni mimi nilikuwa naenda namtengenezea bure, anajua venye wataongea na landlord na kaka. So mi niko hapo nimetulia. Siku moja nikaamka tu hivi asubuhi, ilikuwa kitu saa 2, saa 3 hadi saa 5 hiyo masaa hapo hivyo katikati. So mi nilikuwa nimetulia hapo, nikakumbuka ala ala, nilikuanga kazi mahali after nilifutwa last year, nilikuanga kazi mahali nikajikumbuka, wa mimi stima zitapotea huku. Kwanza nilienda nikapata, unaona hiyo mita tunatumianga huko kwa plot ya token, ni mimi mwenyewe niliassemble, nilitengeneza na nikaiwekea hiyo coding and I have the five nini free codes. Unakumbuka hizi coding zilikuanga za Kenyatta, hizi zenye tulipangwa tuwekange watu huko for free, hizo zenye mtu alikuwa anawekewa anakaa nao kama one month kaija zima ama 2 months, hizo mita ni mimi nilitengenezaga hiyo kodi hiyo sasa mita wanatumianga huko ako katiti ti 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 kanaitangwa CIU, customer interface, nilikuanga nako.
Kazi ya hiyo. So ukaanza na ploti kwanza kuiba.
Hata siku first time nilienda nikasema ah, nikaiona nikakumbuka kodi yake ilikuanga 001 alafu iko time date 0807 09 na kuangalia nini zenye umetumia unatumia 005. Hiyo ni inaitwa, iko type mingi by the za meter, iko inhibitor, hexing, the star na ingine inaitwa CIU code star. Ziko type mingi, lakini hizo za inhibitor na nini hexing mimi nilikuwa nazitengeneza mimi mwenyewe. Sasa ni mimi nilikuwa natoa print za hizo nini zote hadi hizo za free code. Ni mimi nilikuwa na five codes. Ya kwanza nikaiweka. Ndio best yangu mwingine hapo anaitwa Jimna, Jimmy.
My best friend right now. Ni aliniuliza, wewe si ulikuwa unafanya kazi KPLC, nini hizi stima hazifanyi?
Na unasota sota.
Unasota hao.
Eh?
So mimi ndo huyo hapo nimesonga. Nikaenda nikaeka titi.
Kaweka.
Kwanza unajua naiweka na confidence. Ilikuwanga kitu saa 2 jioni. Saa mimi nimesota, sina stima, siwezi iba zile makao nilikuwanga naiba. So Mungu ni nani? Kwanza nikaenda nikapata, by the way hiyo mita iko huko, it was my first, ni mimi nilitengeneza ikuwa ya first. Sikujua kwenye inaenda, but after kukomboa hiyo place ndio nilipata that meter niko nayo. Na unajua all things zote nishaifanya za first, sijaisahau kwa maisha. I have never forgot about them. So nikaiweka, best yangu akaniambia si record hii kitu tupe. At that time nilikuwa najiita nini? Electrical wizard. Yeah, me I'm a very dangerous quick kuja upande wa stima. Nilikuwa najiita electrical wizard.
Sasa kuambia turekodi hii kitu kuiba, ufundisha Wakenya.
Akaniambia acha ni kurecord. Akakuja tukarecord hapo, hata hatukuwa na vitu za kurecord. I just recorded with a nini, a naked phone.
Kasi.
Akaniambia na hii juu ni wizi, tufanye hivi tuipost usiku. Usiku saa 10 hivi. Nikapost. Kuamka asubuhi nakuta ikuwa 250K viewers.
Views.
Watu wa hiyo area wakaona, nikawaambia kama mnataka hizo codes, kila mtu dhao dhao dhao.
Oh, so kwa comment section walikuwa wamekuja hau tuta nini aje?
Wanakuja hadi kwa nyumba. Comment section ilikuwa imejaa hivi. Hadi nini KPLC lakini waliclear. KPLC waliclear. Nilikuwa na 5 over nini 50K.
Comments.
Comments. Kwanza hadi walikuwa wameniweka kwa monitor.
Wakenya wanataka kuibiwa stima.
Wakenya sasa wamefurika kufurika, wanataka kuibua stima. Mimi ni nani? Watu area wenye walikuwa wamejua wakakuja. Niibie kila mtu, niibie kila mtu so. Lakini ilipata hiyo so kila mtu alikuwa analeta thou.
So mia ama units.
100 unit.
Units.
Yeah, unit.
What?
Unit unaweza sukuma wa nini? Nazo 1 month.
Hey, hata hiyo ni zaidi. Hiyo ni mingi.
Nikamwambia kama unataka hizo codes, na nilikuwa na ya mita mingi sana.
Eh?
Unajua kila mita ukiruka hii iko zile namba unaruka unaweka code tena. Iko zile nilikuwa nafanya calculation. Nilijaza kitabu ya 200 pages na coding. Siku moja niliokota 30,000 first day. 30. Watu hii area, hiyo area yote. Na wote ni matajiri by the way. Matajiri huku nje hawalipi stima.
Eh?
Aya, hawalipi stima.
Wanapenda vya bure.
Ayo, marafiki wanapenda za bure sana. So
So kaunda ka 30K one day.
one day, first day.
Kona sasa basi hii ndo kazi sasa.
So mimi nikafanya kitu inaitangwa coding. Nikaweka macode 30,000 first day. Nilikuwa nimetulia hapa, nilikuwa nimeweka namba. Nikapigwa na Muhindi. Ai, niliona plus 9 sijui na 24 hapo. Mimi ni nani? Nikaona amenipigia. Kaniambia, "Hello, can we make a deal?" Nikamwambia yes. Sasa nilikuwa na 30,000. Nilikuwa kwa club inaitwa Rexy. Hiyo siku sasa kameshika, nililipa landlord miezi 6.
Eh.
Nikamwambia landlord ujinga ndio nilikuwa nakanga nyumba ya nini ya 1500. Nililipa nikamjenga 10K na plus nilikuwa na deni nyingine nikamjenga 15K.
Ufunika hapo landlord na hasira. Eh.
Sasa hapa ni penye unasikiaga maintenance and medication. Hadi kadem ka landlord kalikuwa sasa kabeshte kangu. Juu kameona hii jamaa ilikuwa imekufa lakini aish, Mungu ni nani?
Kijana imetoa wapi pesa hii?
Mungu ana rangi kwa mtu. So nikapata deal ingine moto ya muhindi sasa.
Ya muhindi sasa.
Akaniambia, "I want you to steal for me." Nimuibie wana. Nikamwambia mimi naweza kuibia 500 units. Leta pesa.
Wewe haja yako ni pesa.
Alinijenga.
Wewe hutaki kujua Kenya Power kama watakushika.
Alinijenga. Mi sikuwa na shida. Unajua hata heri kushikwa kuliko kukufa njaa.
Eh.
So me what I did. So that time nikaenda kwake. Kwanza nikamwekea 500 unit, hata sidhani ashaimaliza saa hizi.
We.
500 units. Niko na coding ya unit 5 at that time. Sasa 2023 April, May, ilikuwa August, September, October. Hapo hivyo nikamwekea hapo October. Akaniambia, "And you are very nice with this job." Akanipea kazi ya machine maintenance. Kunipea kazi ya machine nini, unajua wao hawezi tumia hii moto normal. Wanatumia moto ya transformer. Ni wao wanajitransformia moto from nini Direct to indirect ili ziende kwa machine. Wanatumia hizi waya kubwa kubwa. Si unajua hizi transformer zinawekwa kwa kijiji moja.
Bas.
So huko wako na mingi za iko wanakuwaga na ka KPLC kao kando, yani ka kampuni kao kando hivyo, hapa inakuwa hapa imeandikwa prohibited.
Ni kwa kampuni sasa imewekwa hiyo transform. Mm.
So akaniuliza inaweza run kama account? Nikamwambia yes, very easy. Akaniambia nini? Nikamwambia watu wote watoke nje.
Mm.
I want to do my job personally. Sitaki watu wengi. All I need, nilikuwa nataka pliers, tester na screwdriver. Hiyo video nimekuonesha. Hizo ndio vitu mimi nimeishi kutumia.
Hiyo ndio qualification ya kuiba stima.
Ndio qualification. Yenyewe ukiiba stima kama huna hizo vitu, my friend, hawezi iba. Juu kitu ya kwanza ukipata hapo na mtu wa KPLC unaweza mwambia wewe ni fundi, I will do nothing. Atafanya nothing.
Ah.
Hiyo ni ukweli. So what I did nikuwa hapo. So nikamwambia watu watoke nje. Iko vitu zinaitangwa live, neutral na earth.
Mm.
Nimeishi kuonesha watu kwa hizo videos zangu. Zote ziko nazo hizo za wizi.
Mm.
So mi niko there, nika nini? Bahati mzuri kaingiano, nikaguzisha tu, nikamwambia nilikuwa najua neutral ndio inatumanga meter account. So nikai bypass. Hiyo mita ya huko, unajua iko mita yenye inaingianga huko ili walipie. Alikuwa analipa kila siku 100,000 Kenya shillings. Kila siku per day, 24 hours, 24 hours.
Per day.
So then niliiba ika stop count. He gave me 1.2 M.
We, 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 we. Cash money.
Ah, cash money. Huh.
Eh, kijana sasa ameomoka hivyo mara moja. Na bado mpaka hapo nini Kenya Power waje kutafuta.
Ah, KPLC hajajua. Sasa hapo ni ile muundo unasikianga, I'm here for money. Akanionyeshana na best yake mwingine.
Mwingie sasa akupea connection.
Akanipea connection. Kwanza alikuwa madam, alikuwa anaitwa Dhanir.
Mm.
Alikuwa anaitwa Nir. Mimi nilikuwa namuita Ni.
Bado ni Muhindi.
Ni muhindi huyo madam. Hata alikuwa nikaa demu hivi, alikuwa macho na babake. Akaambia ukiniibia na kupea 1M. Mimi ni nani? Nikaenda ti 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 zinaingia kwa bank, zinaingia kwa bank.
Sasa hiyo
Aje. What are you saying bana? Akanipeleka nikaishingi Karen na yeye. Kwanza alikuwa ameniteka.
kijana ako na akili ya kuomoka ba.
Na nikapewa gari, nilipo BMW na nikakuwa najazua mafuta, naenda kuangalia maintenance.
Mhm.
Siku moja nikipiga hivyo raundi, nikaingia TikTok account yangu nikakuta disclaimed.
Mm.
Ile video imefutwa sasa.
Na nani sasa Kenya Power?
Ilikuwa imefutwa na TikTok juu ya disclaimer na KPLC tu hapo. What I did,
Oh, so walikuripoti huko wakainini.
walireport ilikuwa na nini 500K hiyo time. 500K viewers.
Mm.
So what I did ni one thing. Nilitoa 100K nikaenda nikai unblock. Unajua kwa unblock ilikuwa imeblokiwa, alafu messages zote wakaniambia ni clear. Nika clear zote ikaanza upya.
Upya. Sasa ikakuwa ni kama ni video ingine.
Nikakuwa nikienda ikakuwa like a new video, lakini nikawaambia wasiondoe ma viewers. Mimi sitaki ma viewers wangu waondolewe. Sasa I think iko na around 600 comments. Lakini pia hizo nitaziclear anytime from now.
600K comments.
No, 600.
600.
Zinakaakaanga nikizivutanga, nikizivuta hivyo hivyo pole pole to avoid hiyo discrimination.
Mm. Oh, isikue comment nyingi ipatane na KPLC.
Lakini si ati sikushikwa. Nilienda huko 3 to 4 months. Hapo sasa ndio story yangu ilianza. 3 to 4 months.
Oh, sasa hiyo 3 to 4 month ilikuwa ya kuiba tu.
Nilikuwa na maintain kampuni mbili.
Eh.
Walikuwa wananilipa each company 100K, 100K. Kila month nilikuwa naingisha 200K.
200.
Yeah.
Hiyo ni kampuni na sasa kuna watu personal.
Na sasa iko watu wanataka coding. Siku moja nilikuwa naokota coding ya ngiri kaa 10, 20, wengine wananiendea na magari huko. Nilikuwa na maendea na magari kubwa kubwa, ma V8.
Eh.
Aish. Unasema nini? Kwanza iko moja tuliendaka na ya mdosi fulani. Yali nilipanga 15K one day.
Mm.
Lakini nilikuwa nakula tu, nilikuwa naenda hapo 20 10 20 10 20 10. Mimi unasikia nilikuwa naishi Karen. Kenya moja naenda napatia mtu down na naacha change.
Sasa ilifikia wapi mpaka sasa ukakamatwa ushikwe mpaka uwekwe ndani sasa na Kenya Power?
Ah, mimi ili nishikwa ilikuwanga like this.
Mhm.
Nilienda kufanyia iko mjinga fulani.
Ati mjinga.
Ndasema ni mjinga juu enyewe alikuja akaniambia, alikuwa amenipigia setting nyingine safi.
Eh? Kwa amekupigia seti. Set.
Unasikianga ile wewe kushikwa ni kama dakika zero.
Right. So ilikuwa trap.
Nilifungua tu, so ilikuwa trap. Sikujua ama ni polisi ama ni karau.
Wewe ukaenda, hii ni kazi kawaida.
Ama mimi nilikuwa watu walikuwa wamenizoea, mimi nikaenda, aliniuliza ni pesa ngapi ushailipwa, pesa mingi kabisa. Kamwambia 100K. Alijenga 250K.
Kuona hii hapa, hii siwachi.
Ai, 250K unaacha hao? Ai, hadi kani nini huwezi acha. Unaacha hao 250K?
So ukaenda kwake kumuundia.
Sasa mimi nikaenda nikapiga macoding zangu pale safi safi. Ndio hiyo ikaingianga tap, akanitumia kwa bank.
Mbona unajipeana sasa?
Ai, my friend. Hadi sikuenda na Land Cruiser hii ya mapolisi. Unasikia wanajeshi.
Ukiwa tu kwake hapo sasa wakakuja pa.
Nilitoka tu hivi kwa gate. Wanajeshi watatu wameunga hivi, ni kama mimi mara saba.
We? So ako na evidence amekulipa na umeweka kodi akadhibitisha wewe. Sasa hiyo ni evidence tosha.
Nilishikwa nikarushwa kwa gari. Vudi. Nilikuwa nimekaa hapo DCI na wao wakakuja. Na sasa CIA. CIA ndio walinibeba. Wakakuja hapa wakaongea wakaongea wakaletana juu. Niliwekwa kwa gari ingine safi. Unasikianga BMW za serikali, serikali iko na magari hata sikuwa najua.
Huyu anaibia Kenya Power si wa kushikwa hivi hivi.
Nikapelekwa kwanza, nikapelekwa rumande, nikarushwa inaitangwa investigation room. Nikawekwa huko 3 days. Kai, nini ilikuwa imeharibika stima? Inaitwa aje? Hii police station ya Juja ilikuwa imeharibika stima. Kwanza nikaenda nikaunda. Nikaambiwa niunde ili niachiliwe, nikadanganywa. Nikaenda nikatengeneza.
Hakuna kuachiliwa.
Sikuachiliwa, nikaambiwa sasa tumebakisha kazi zako mbili. Alikuwa anataka kujua kabisa kabisa ama ni nini verification.
Huyu jamaa yenyewe ni mwizi.
Unaiba how? Nikaenda ni ya kwanza nikaiba, ya kwanza nikaenda nikatengeneza. Hadi nilipelekwa Thika level 5. OC. Nikatengeneza kiasi kiasi huko, wakaona yenyewe huyo mtu ni mwizi.
Huyu kijana iko na akili.
Ah, huyo jamaa ni mwizi kabisa. Iko stima ilikuwa imetosha watu, lakini ilikuwa inakataa kufanya kazi vizuri. Lakini kitu kidogo ilikuwa maachilia. Alienda akasha tu nikajua what happened. So nikaenda nikafanya hivi zikaka, akasema, akaniuliza unajiita aje? Hiyo time nilikuwa najiita electrical wizard. Akasema na yenyewe hiki ni kimuchawi. Ndio huyo mimi.
Sasa Kenya Power ni kusukumana kotini sasa.
Sasa ndio huyo mimi nimepelekwa pale sasa nini rumande. Nikaambiwa kesi yako inasikizwa on Monday. Ndio huyo mimi. Kwanza unajua nilikuwa personal, sikuwa na nini lawyer. Sikuwa nimejulikana at that time. So what I did, nilikuwa nimetulia hivyo naongoja tu mwenye atani support. Mimi nilikuwa najua koti hapa ni ku nini? Koti hapa ni kukataa. Nikaenda nikakataa kesi. Nikaambiwa kesi yako itasikizwa after one week. Ndio nini? Watu kadha wa kadha walinisikia. Huyo mwenye nilikuwa nafanyia kazi akatafuta lawyer. Huyo lawyer akaniambia, we tukienda pale uitikie vitu, utalipishwa 100K. Akanidanganya. Mimi kwenda hapo niliambia bili yangu ni 2M. Yaani zile pesa nilikuwa nimeokota.
Oh, so huyu lawyer alikudanganya akikwambia we itikia kesi zote, wakikuuliza sema yes, yes, yes. Utapigwa fine ya 100 na ulipe utoke.
Nilikuwa sasa naona mimi nimebaki na 2.5M.
Na hiyo pesa ni kidogo.
Hiyo pesa ni kidogo, hata 100K nikiziangalia kwa 200M, ah, si nitalipa na nitoke niende nifanye vitu vingine.
Zalipa tu na nitoke na niende nifanye biashara ingine.
Ai, ni kama shetani alinitembelea na watoi.
We kuitikia jaji aka
Aligonga tap. Kwa kitu kingine hapo kanakaa kambao, alikafanya tap. Sasa si nimekaa hapo nimeshtuka za.
ni
Nikasema ah, hii ni mambo na 100K, nikanyamaza. Nikasikia 2M.
cash bill.
Cash bill. Hey. Kwanza roho akaniangalia akaniangalia. Mimi kama mjinga sikuwa najua kesi ya kucheka yangu, nikacheka. Nikakaa huko siku mbili tatu. Nikaenda kwa nafanyanga nilikuwa na nini KCB Bank. Alikuwa amenizoea. Nikaenda nikazitoa one on one, nikazitransfer kwa government court.
So ikabidi ulipe hiyo nini.
Siwezi kaa jela na naweza endelea kuibia watu. After kutoka ni sasa hapo ndio nilikuta wame nini wamelock hizo code zote zenye nilikuwa najua. That is sasa ni 2023 2024. December nimeikulia home ni kutaka kwa saa God.
So ulitoka huko ukapata nini yote kodi wamechange sasa hizo kodi. Sasa huwezi weka tena.
Sasa mimi siwezi.
Na si ungeenda uwaombe kazi basi.
Ah, hapana, Jenga wa KPLC tuliongea na yeye nijaribu kumsikiza hapo akaniambia that is impossible mission. Kaniambia nikanyaga and that how niko hapo unaniona nikizurura huku like an engineer.
Ah, for now natengeneza hii mambo ya nini? Najua ya nini inaitwa sub token. Apart from token, iko sub token. Sub token mnatumia mita moja ka plot mzima, lakini kila mtu analipa yake. So hizo ndio na introduce watu saa hizi and it is very nice and cheap. Bado sitaachana na biashara.
Na uogopi kusema hivyo, watakutafuta bwana.
Mi hapana, nasaidia KPLC kazi.
Oh.
Eh,
Nimedhani ati unatufundisha tena mbinu ingine mpya.
si ati si tutatafutana na mbinu mpya juu najua saa hizi naweza pata job huko sub token. Mi nakuwa kichwa ngumu, siwezi kosa kuishi nikijua kitu. Na si ati tulikosana na KPLC, nyinyi ni marafiki wangu sana na nawapenda na roho yangu. In fact isipokuwa ni nyinyi, singekuwaga mwizi wa nini wa kuiba stima.
Kuiba stima. Labda ujumbe mmoja unaweza pea kijana hapo nje mwenye amesomea electricity, tukimalizia malizia mwenye
Lakini wacha nisiwadanganye, usiende jela kaa huna kakitu. Uko maisha iko London. Kwani maisha ya Soweto, my friend, unageuka unaona unageuka unapatana na Mr.
kubaya.
Problem.
Jela ni jera. Noma sana. So guys, mkitaka kupata ama kumfuatilia kijana wetu hapa hivi, jo, umeniambia inaitwa nini? Loyal TV. Unaweza enda pale TikTok, kuna wewe ufundishwe kuiba stima basi. Lakini ukishikwa shauri yako, eh?
Royal TV hashtag Becky. #Becky.
Ah.
Yeah, unaweza iba. Kuiba ni constant hii Kenya.
Tumekuwa na wakati mzuri na yeye, tumesikia story yake, what happening, na tumeconfirm ni ukweli alikuwa na porea watu stima. Sijui kwa nini tukutana wakati hiyo bana. Ungeenda uniibie huko kwetu nyingi sana ya kutumia kama 10 years mbele. Juu obvious once umeiba huwezi rudisha, si ndio?
Yeah, huwezi rudisha. Even they cannot notify you. Coding is very nini, is very safe. Yeah, coding ni very safe. Mi hata siku
Labda nikuulize sasa, though utawa mention, so kumaanisha wale watu wote uliwaibia in that time bado wanatumia hizo stima na hawajajulikana?
Yeah, 100 is a lot. Kwanza mtu ako na nyumba yake saizi I think bado ana nini? Anatumia.
Ah.
Juu one thing naweza waambia, let me tell you the truth. Kitu naweza waambia ni moja. One unit ni muunganisho wa 100 1000 watts. 1000 watt is a lot. Acha nisikudanganye. Mimi madhe yangu hakuwa anatumia, lakini kwetu tuko na many things, so alishatumia na zikaisha and now he recharged. Mimi kulipa stima ni X.
Na sasa una recharge.
Hadi saizi KPLC, mimi kulipa stima ni X. Siwalipi.
Ama wakutafute na do uende uonyeshe manyumba uliwaekea. Sasa waki unlock wakiformat, eh?
Hapana, siwezi waonesha. Ah, siwezi waonesha.
Huwezi saliti client wako. So guys, thank you for watching this video. Mmeenjoy kuiwatch. Thank you so much kama umewatch until the end. Na ukitaka kumpata na kumfuatilia story yake zaidi, endelea kusubscribe hapa hivi kwa Dan TV Trends, na pia uingie pale kwa TikTok account yake @loyaltv, si Royal, Loyal TV, LO, si ndio? Ya, unaweza enda hapo hivyo.
Yeah, that is. Alafu in bracket nini Becky.
Becky. So guys, thank you so much. See you next time. Goodbye.